Naam, karibu katika awamu ya pili Mizizi Wikendi. Kundi la wanafunzi katika shule ya upili ya Kinondo iliyoko Msambweni katika kaunti ya Kwale wamekuja na uvumbuzi ambao utasaidia pakubwa katika urinaji wa asali. Kundi hilo la wanafunzi kutoka kidato cha tatu walishirikia katika mashindano ya sayansi ya uhandisi na kuweza kuibuka washindi katika eneo lote la Pwani. Njami Kiboi na taarifa zaidi.
Tunapoenda shule hatuendi kupata hekima za vitabu pekee, bali tunaenda kupata maarifa zaidi na ujuzi zaidi kuhusiana na yanayotuzingira. Na ili kufaulu lazima tuwe tayari kupokea mabadiliko kutoka katika mawanda tofauti ya maisha. Wanafunzi hawa wa kidato cha tatu kutoka shule ya upili ya Kinondo wamedhihirisha haya baada ya kuvumbua kifaa ambacho kinatoa asali kutoka kwenye masega yake kutumia nguvu za kawi ya jua. Kifaa hicho ambacho kimetengenezwa kutumia glasi, kontena ya plastiki, mbao, swichi, mfereji na waya, kinasaidia katika kuvuta asali kutoka kwenye masega yake. Kifaa hiki pia kinakausha maharage, mahindi, sukuma, mihogo na kukaa kwa muda bila kuharibika. Haron Mureithi ambaye ni mwalimu wa somo la biolojia na somo la kilimo katika shule hiyo amewaomba wakulima wa nyuki kutumia vifaa hivyo ili kurahisisha ufugaji wa nyuki. Kwa upande wake, Saumu Zamu akizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzake, anafurahia kuona kwamba licha ya changamoto ambazo wamepitia, hatimaye wameibuka washindi.
Wale wafugaji wa asali na pia wale wakulima wa asali, na walikuwa wanatumia muda mwingi sana katika kuchuja ile asali, na tukaona ni vizuri tukuje na chombo ambacho kingeweza kuwanufaisha. Huu ubunifu tulianza miaka 2 iliyopita, na tumekuwa tukijaribu ku improve na tumefikisha kiwango ambacho unakiona. Wakulima wale wengi ambao wanafanya ukulima wa kidogo kidogo ni wakulima ambao wana changamoto nyingi ambazo wakati mwingine ni bidhaa vyao kuharibika kwa haraka sana kabla havijaweza kufika katika masoko. Na kama wanasayansi tuliona ni vizuri sana tukijaribu kutatua hili shida la wakulima wetu, na tuweze kuliweka katika kaburi la sahau kwa kuunda kifaa hiki.
Mrefu, kwa sababu vyakula vingi sana huwa vinaharibika kwa muda mfupi tu. So tumekuja na hiki kifaa ili kusolve hilo tatizo. Sisi kama wanafunzi tumekuja nacho na serikali, tungeomba serikali itusaidie kwa sababu hiki kifaa tukikitengeneza kwa wingi hapa nchini itakuwa nchi yetu iweza kuuza hivi vifaa nje ya nchi ambako kuna matatizo kama hayo yanatokea.
Ni mambo ambayo Wizara ya Elimu nchini inanuia kuafikia, jambo ambalo lilipelekea Wizara ya Elimu nchini kuzindua mtaala mpya ili kusaidia wanafunzi kusoma zaidi ya yaliyo kwenye vitabu na kutambua vipaji vyao maishani. Njami Kiboi, KUTV.